Nianze kukufundisha dawa ya uzazi, kwamba watu wengi leo wanasumbuliwa kusema hawawezi kuzaa, wengine hawashiki mimba. Sasa kabla sijaenda mbali, kwamba natakiwa nikuambie kwamba hakuna duniani dawa ya kwamba wetu utazaa, isipokuwa kwamba kwenye mwili wa binadamu kuna maradhi. Mfano, kuna watu wengine wao wanafungwa kichawi wasiweze kushika mimba. Kuna wengine wao yani mirija yao ile ya uzazi inashindwa kupokea zile mbegu za kiume hadi mtoto kuweza kutengenezeka, kwamba ule usharabu wa mwili wake unashindwa kufanya ile kazi, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake yeye mwenyewe ndo anaweza kukupa mtoto. Kwa hiyo hizi sababu zingine kwamba hizi biological factor ama hizi za kishirikina ndo ambazo mtu zinaweza zikamfanya asiweze kushika ujauzito ama asiweze kupata mimba. Sasa leo unabidi ukae unisikilize kwa makini kwamba ni dawa gani ambazo wewe ukishazitumia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima utapata ujauzito. Miti ambayo tutaizungumzia ni miti mitano. Kwamba mti wa kwanza ambao unaweza kukusaidia huo umefungwa kichawi, una matatizo labda gameti au zile mbegu haziwezi kusharabu, kwamba mirija yako imefungwa ama la kwa namna yoyote, mwenye fungus candidates na vitu vingine, kwamba ili sasa uweze kujisafisha na uweze kuzibua ile mirija yako upate mimba, lazima upate mizizi ya aina tano, ambayo miti mitano kila moja upate mizizi yake tofauti tofauti. Ukishaichukua utaweka katika sufuria moja hiyo, utakuwa unachemsha kutwa mara tatu na utakunywa glasi moja. Kwa hiyo wakati unachemsha umetia labda maji nusu lita, yakishachemka utachukua labda glasi moja, alafu baadaye kama yale maji yaliyokuwa mule endapo yatachemka yatakuwa chini ya glasi moja, unaweza ukaongezea maji mengine mle ndani ili mradi baadaye uendelee kunywa. Kwa hiyo utachukua ya kwanza mzizi wa mpera, mzizi wa mcheki na mzizi wa mgomba. Kwa hiyo mizizi hii mitano ambayo nimezungumza, mpera, mzizi wa mchekea, mzizi wa muhembe, mzizi wa mgomba pamoja na mzizi wa mbilimbi. Sasa utachukua ile mizizi mingi mingi, utakuja utaikata, utaisafisha vizuri, utatia katika sufuria yako safi, utachemsha kutwa mara tatu kwa muda wa siku mbili. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunategemea utashika ujauzito. Mpenzi mtazamaji wa Nadua TV, masomo bado mengi yanaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Maalim Libuka, unaweza kunipata kwa mitandao mingine ya kijamii kwa kutumia Maalim Libuka. Namba unazoziona katika TV yako, unaweza ukatuma neno niunge ukaunga katika grupu langu la WhatsApp ambao kila siku unaweza kupata masomo yangu. Amin ya rabbil alamin.